Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Begum Sykes. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya Just Fit Foundation, taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kijamii na hususan kusaidia makundi mbalimbali katika kupitia michezo. Tumeitana leo hapa kuwafahamisha au ni kuwaeleza kuwa Just Fit Foundation ikishirikiana na Just Fit Sport Agency tumeamua kuandaa tamasha la michezo ambalo litashirikisha mashule tofauti nchini hapa Tanzania. Kama alivyotuelezea Bajabi, litafanyika tarehe 9 na tarehe 10 Disemba katika viwanja vya Gymkhana. Just Fit Foundation madhumuni yake hususan ni kurudisha katika jamii. Na kutokea hii Just Fit Inter-School Games tumedhamiria kwamba na kuhakikisha kwamba 10% ya mapato ambayo tutakayopata kutokea hii Just Fit Inter-School Games itaenda kuboresha michezo hasa katika ukarabati wa miundombinu ya michezo. Kwa mfano, hivi sasa tushaanza ukarabati wa uwanja wa mpira wa mikapu pale Ocean Road, Obama Drive, ambapo mchezo wa mpira wa kikapu utafanyika hapo. Na pia tutaendelea kukarabati kadri ya uwezo wetu ili tunataka vijana wapate nafasi waendelee kuonyesha uwezo wao. Pia tunatarajia kusaidia uboreshaji wa miundombinu na ugawaji wa vifaa vya michezo mbalimbali, kwa mfano jezi, mipira, vifaa vya kuogelea na kadhalika katika vituo vya kukuza michezo, katika shule za serikali, na hivi vyote vitafanyika through Just Fit Sport Agency. Ndugu wanahabari, wito wetu kwa wadau wa michezo ni kuendelea kutuunga mkono katika jambo hili na tupate wadhamini wa kuwezesha ili shindano lifanikishe malengo ambayo tumeyatarajia. Kama tunavyoona, serikali ya sasa kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka nguvu sana katika ajenda ya kuendeleza michezo. Naona kwa hayo, I want to end as we as Just Fit Foundation, the sports agency and our partner sponsors, we are very excited, we are very thrilled to be part of this groundbreaking event. We're calling out for all kids, wazazi, aunties, uncles, njoeni mwa support watoto. Njoeni mwasherehekee nao as we unleash our future champions, our tomorrow athletes. Kwa hayo machache nataka niwashukuruni sana kwa kunipa fursa ya kuongea. Sasa nita pass the mic kwa mwenzangu.
Mbezi Beach Rainbow, Kijitonyama Science Welcome na Arusha tupo pale A Mall Majengo. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa rasmi kuhusiana na tukio kubwa la kimichezo ambalo linaitwa kwa jina la Just Fit Inter-School Games. Hili tukio linatarajiwa kufanyika tarehe 9 na tarehe 10 Desemba mwaka huu wa 2023 pale viwanja vya Gymkhana. Na lengo la mashindano haya ambayo yatahusisha michezo kama mitano, na mchezo wa tennis, mchezo wa chess wapo, mchezo wa basketball au mpira wa kikapu, mchezo wa soka pamoja na mchezo ya kuogelea swimming. Na itahusisha vijana wa shule za msingi, shule za sekondari pamoja na academy za michezo au sports za academy kutoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na walengwa wa Just Fit Inter School Games kama nilivyosema ni vijana au watoto wenye umri wa chini ya miaka 15 na chini ya miaka 12, maanake kuanzia miaka 12 kuja chini. Kwa hiyo michezo niliyotaja hapo ambayo ni Just Fit Inter School Games itahusisha michezo mitano. Na nini hasa malengo ya kuja na hii Just Fit Inter School Games? Maanake hii sasa ndio itakuwa ni ya kwanza, tunaita season 1. Tunajua kila mwaka tutakuwa tunafanya hivyo vitu. Lengo kuu la Just Fit Inter School Games ni kujenga tabia ya watoto kupenda michezo. Kama tunavyojua, swala zima la uwekezaji kwenye michezo linapaswa lianze na watoto.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwekeze ile tabia ya watoto au vijana kupenda michezo, ambayo ni moja ya mikakati ya serikali katika kuhakikisha kwamba michezo katika nchi hii inaendelea kuwanufaisha vijana na watoto. Na kama tunavyoona kwamba serikali yetu kwa sasa hivi inafanya jitihada kubwa sana katika kupushi hii ajenda ya michezo chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na Just Fit sisi tukaona tushirikiane na wadau wengine, tukaona tuje na hii Just Fit Inter School Games kupitia taasisi ya Just Fit Foundation na Just Fit Sports Agency. Na tumefanya hivi kwa sababu gani? Tutakapotengeneza tabia ya watoto kupenda michezo, mwisho wa siku tutakuja kuwa na vijana mahiri kwenye michezo. Tutakuja kuwa na kina Hashim Thabit huko baadaye, tutakuja kuwa na kina Boko, tutakuja kuwa na kina Feitoto, tutakuja kuwa na kina Mbwana Samatta na watu wengineo, kwa sababu michezo hii yote tumeona kwamba hapa Tanzania ina nafasi na watu wanacheza. Kwa hiyo sisi tumeona tuwekeze zaidi kuanzia kwa watoto, na tunatamani baadaye tuwe na wanamichezo wengi sana kuliko hawa waliokuwepo, lakini pia tunatamani Tanzania iwe na umaarufu kwenye michezo mingi. Unajua sasa hivi tuna umaarufu sana kwenye soka, lakini baadaye tuwe tuna umaarufu zaidi kwenye michezo mingi zaidi ya soka.